No, mwanasheria mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kigamboni akasema hiyo taarifa yeye hana. Tukauliza uhalali wa kufanya hili zoezi, wakati kauli kwamba machinga tuchukue nyundo wenyewe tutoe vibanda vyetu. Na sisi no, baada ya hapo kukupiga simu kusema ni kwamba hawafahamu, lakini mwanasheria akasema yeye ndio hafahamu. Ile zoezi ghafla lilisitishwa na hisi kuna simu zilipigwa baada ya kuuliza uhalali wa kubomoa kibanda leo tarehe 28 kuamkia tarehe 29 ya leo, wakati siku rasmi ambayo tunategemea sisi kumaliza ile zoezi ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo baada ya hapo zoezi lilisimama ghafla, lakini palitokea udhalilishaji mkubwa sana wa watu na mali zao. Palitokea rushwa ya kiwango cha juu sana. Tunaye kijana hapa ambaye alikuwa alijitahidi kutoa mali zake, wakamkamata na kompyuta yake, wakampiga pingu, wakamwambia huko chini ya ulinzi, akasema mimi ni mwenye hiki kibanda. Lakini mwisho wa siku akamwambia kama una hela leta tukuachie. Alipotoa rushwa shilingi 15,000 walimwachia, ndipo akaweza kuokoa mzigo wake. Lakini asilimia kubwa vibanda vinaenda karibia 20 vyote vimebomolewa na mali zote zimechukuliwa. Tunavyoongea hapa kuna watu ambao wapo hospitalini, wengine wamezirai, wengine wameondoka. Ni vilio, ni hali sitofahamu kwa kila mtu. Tunaiomba sana serikali yetu ya sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan, mkuu wetu wa mkoa Bwana Amos Makalla. Walisema machinga tutumie mkono wetu wenyewe kubomoa hivi vibanda. Kwa Kigamboni imekuwa ni tofauti. Sijajua kama ni tafsiri imekuwa tofauti ya malaa. Siku ya Jumanne ya tarehe 26 ya mwezi wa 10 tulienda kuonana na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Tukamuomba mama yetu mpendwa Bi Fatma Almasi Nyangasa, kumwambia dada au mama mkuu wetu, sisi ni wafanyabiashara mtaa wa Feri, tunaomba busara zako. Sisi tupo kwenye kikundi cha Mwalimu Nyerere Business Group. Kijiografia sisi uhalali wa kupata ile eneo la pale, sisi tulipitia serikali ya mtaa pamoja na kata, tukapitishiwa kwenye vikao vya ODS, tukaruhusiwa kuweka vibanda katika utaratibu maalum. Na vibanda hivi vikumbukwe ni vile vibanda ambavyo hayati Marehemu Magufuli alivitoa barua ya pongezi ya kusema ni vibanda vya kuigwa, vibanda vya mfano. Tulipata wageni kutoka Zanzibar na sehemu zingine za Dar es Salaam na Tanzania kuja kujifunza jinsi tulivyojipanga. Tuko zaidi ya wafanyabiashara 300 na katika kikundi hiki kimoja cha Mwalimu Nyerere Business Group. Lakini mwisho wa siku Bi Fatma alituambia nimewasikia maombi yenu, nitayafanyia kazi. Tukamuomba mheshimiwa, tunachoomba sisi tunaomba zoezi hili lifanyike kabla ya tarehe 30. Nikasema siwezi nikawagarantii, lakini nitawasaidia, nimewasikia. Lakini mpaka tukio linatokea, nimempigia mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini sikupata ushirikiano, simu zilikuwa hazipatikani. Lakini mpaka naongea sasa hivi ni hasara kubwa sana watu wamepata, udhalilishaji ni wa kiwango cha juu sana. Lakini tukizungumzia ili swala la machinga katika kata ya Kigamboni au katika wilaya ya Kigamboni, mimi nazungumzia kata ya Kigamboni, asilimia zaidi ya 60 ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni machinga na wafanyabiashara wakubwa tuseme 80, wote wanafanya biashara katika road reserve. Ninao ushahidi wa kuwaonyesha mawe ya road reserve katika wafanyabiashara wakubwa. Limekuwa ni la unyanyasaji sana, limekuwa ni udhalilishaji sana. Anaachwa mtu aliyezidi kwenye road reserve kwa kigezo kwamba amejenga jengo la tofali, anakuja na bomolewa mtu mwenye kibanda ambaye wengine ni yatima, wengine ni wajane. Kuna watu wamechukua mikopo imesainiwa kupitia serikali ya mtaa zile barua. Kuna watu ni wajane wanategemea hapa kupata riziki, kusomesha watoto wao na kufanya maisha yao kila siku. Jana juzi Mheshimiwa mkuu, Mheshimiwa Mama Samia katoka kuongea akasisitiza machinga tufate, tutii sheria. Sisi tumekubali kutii sheria, lakini deadline yetu ilikuwa ni tarehe 30. Tulikubaliana wote kwa pamoja tumfuate Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa leo kwenda kuomba jibu letu. Ikiwa imeshindikana ombi letu, tuje tubomoe vibanda vyetu kwa nyundo sisi wenyewe binafsi. Lakini kilichotokea kusema kweli siwezi kuongelea zaidi, lakini tunaomba serikali yetu sikivu, tunaomba kwa sababu kilichokuja hapa sio kwamba ni wahuni, kwa sababu kuna lugha inayotumikaga ni wahuni waliokuja kubomoa, sio wahuni. Kuna gari mbili za serikali zilipaki pale double cabin nyeupe, kuna gari aina za fau mbili za njano zilipaki hapa, na gari nyingine ya blue ilipaki hapa, na askari wenye silaha za moto wengine wanatoka kituo cha Kigamboni walikuja hapa. Mimi walionionyesha mtutu wa bunduki usoni kwangu, chini ya ulinzi, uruhusiwi kufanya chochote, tumeagizwa kutoka juu. Jamani, hii Tanzania ni ya kwetu wote, Kigamboni ni ya kwetu wote, si ya watu baadhi ya madaraja. Tukianza kuwabagua leo wamachinga hawana haki ya kufanya biashara katika maeneo fulani, mnatudhalilisha, mnatuonea. Tusianze kubaguana kwa level za maisha, kwa level za biashara, tutaenda mpaka kwenye ukabila, tutaibomoa hii Tanzania.
Sisi wote Tanzania ni ya kwetu, Kigamboni ni ya kwetu. Tumemwambia mkuu wa wilaya tunahitaji busara. Busara tunahitaji sisi ni kwamba sisi hatujazidi barabarani, hakuna mfanyabiashara anayefanya biashara barabarani au kwenye mitaro. Sisi tuko nyuma ya hivyo vitu vyote viwili. Tukawaambia mmetupangia maeneo ya kwa Urasa, yale maeneo si maeneo rafiki ya kibiashara, sio maeneo rafiki. Ukitaka kujiridhisha hilo jambo, leo ni tarehe 29 tumebomoa vibanda. Twendeni mkaone hayo mazingira ya kwa Urasa. Utaniambia sisi tunafanya biashara zaidi ya 1000. Tuna vikundi vitatu, Mwalimu Nyerere ambacho kimebomolewa leo, kuna kikundi kinaitwa Mshikamano, kuna kikundi kinaitwa Bandari. Wafanya biashara zaidi ya 1000. Twende mkaone maeneo ambayo sisi tumetengewa pale. Si maeneo rafiki. Hakuna miundombinu yoyote, maeneo ya kujaa maji, maeneo ya mafichoni, maeneo ambayo hayana mzunguko kwenye makazi ya watu, ni pagumu. Tulimshauri mkuu wa wilaya, haya maeneo tunaenda kuua misingi yetu, tunaomba busara zako. Sikujua alivyoniambia au alivyotuambia, sisi ni vijana wako, sisi hapa ni vijana wako, tusaidie. Hapo kuna wafanyabiashara zaidi ya 300 na wafanyabiashara zaidi ya 70 na wana hold degree, wamemaliza vioni, tuko nao hapa, tumejiajiri. Wengine wana hold masters, wengine wamepoteza uelekeo wa maisha, wamekuja hapa wanatafuta riziki zao. Utusaidie, kule wanaenda kuwa misingi yao.
Sasa mwenyekiti, tuje moja kwa moja, labda wewe kama wewe ama nyinyi kama wafanyabiashara wa feri, ombi lenu kubwa hasa ni nini?
Naam. Ombi letu kubwa kwa serikali, ombi letu kubwa kwa serikali yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba waje wajionee kwa vitendo. Pamekuwa kuna udanganyifu au upotoshaji sana wa taarifa. Hili zoezi lililofanyika ni zoezi ambalo ni batili, ni la udhalilishaji naweza nikalisema. Tulishafanya maongezi na mkuu wa wilaya, tulishaomba hili jambo na tukamwambia tunaomba ulinzi wa mali zetu katika kipindi hiki, tunajiandaa kutoka katika haya maeneo kabla hujatujibu. Sisi tumeelewana? Ombi letu kubwa ni kwamba tunaomba tusaidie wafanyabiashara ndogo ndogo wa feri, hasa kata ya Kigamboni. Hatujawa na mazingira au maeneo rafiki ya kuwapeleka wafanyabiashara hawa, bado hatujawa na maeneo. Eneo ambalo tunalitegemea ni Minazi Mikinda. Minazi Mikinda inahitaji ukarabati mkubwa sana. Kwa time limit ya mwezi mmoja ni ngumu pale kupakarabati na kupeleka wafanyabiashara. Tukamuomba mheshimiwa mkuu wa wilaya ili jambo tulipeleke kwa awamu mbili, tuweke katika mpango wa dharura na mpango wa kudumu. Mpango wa dharura, sisi tuliokuwa kwenye vibanda tulivyojipanga, turudi nyuma, turuhusu shughuli zingine ziendelee. Na hakuna bugdha yote inayofanyika hapa, watu wanapita, huduma zote zinafanyika. Ya mpango wa kudumu tukasema kuna stendi ipo Somangira ya wilaya itengenezewe mazingira na miundombinu ya kudumu na ya kisasa. Machinga sisi ni sawasawa na mwewe anayefuata mzoga. Sehemu kwenye mzunguko wa watu, kwenye mkusanyiko wa watu, ndipo machinga sisi tunakaa. Kama swala ni maeneo ya kwa Urasa, hata nikutupa eka moja moja, si hatufai, tumeacha hayo mashamba huko mikoani kwetu. Sisi tunataka maeneo ambayo yana mzunguko wa watu. Ombi letu tunaomba serikali yetu sikivu ije ione uhalisia. Haya masuala ya kupigia simu kuja, waje waone uhalisia wa Kigamboni, waje waone uhalisia wa maeneo tuliopelekwa, waje waone tulivyojipanga. Leo huyu mama amezimia mara mbili, tumefanya kumpepea zaidi ya mara mbili. Amekuja hajui banda lake liko wapi, amechukua mzigo na juzi ameenda kusaini fomu ya mkopo Access Bank, achukua mkopo, mzigo wake hata kitambaa hajakiwa, anauza nguo za mitumba za watoto. Hajui banda lake liko wapi, hajui mali zake ziko wapi. Wameiba nguo mpaka hela. Nasema wameiba kwa sababu wanavunja makufuli, wanachukua mzigo, ndipo wanavunja kibanda. Kwa nini uvunjaji wao usiufanye mchana kama ni halali?
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.